Wakati Marekani ikiendelea na operesheni zake huko katika taifa la Yemen ukipambana na waasi wa Houthi wa taifa hilo la Yemen, ambapo walitoa taarifa kwamba katika mashambulizi na katika operesheni zao walijikuta wakidungua ndege yao. Wahouthi kutoka taifa hilo la Kiyemen wanadai kwamba ndege ya Kimarekani walidungua wao. Waasi wa Kihouthi kutoka vuguvugu la waasi la Ansarullah nchini Yemen walishambulia meli ya kubeba ndege za USS Harry S. Truman ya Marekani katika Bahari Nyekundu na kuiangusha ndege ya kivita ya FA-18, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa kundi hilo Yahya Saree ambaye alitoa taarifa hizo. Majeshi yetu yalifanikiwa kuzuia shambulizi la Marekani na Uingereza katika nchi yetu kwa kushambulia kikundi cha ndege za USS Harry S. Truman Carrier Strike Group na waharibifu kadhaa ambao walisindikizwa wakati huo huo na uzinduzi wa mashambulizi makali katika nchi yetu jana jioni, alisema akikiambia kituo cha televisheni cha Almasira kinachodhibitiwa na Wahouthi. Kwa mujibu wa msemaji wa Houthi, shambulio dhidi ya meli za Marekani ilitolewa kwa kutumia makombora 8 na drones 17. Operesheni hiyo, kwa maneno yake, ilisababisha kuangushwa kwa ndege ya F-18 wakati waharibifu wa Marekani walipokuwa wakijaribu kuzima shambulizi la Kihouthi. Wakati wa shambulio la Wahouthi, ndege nyingi za kivita za adui ziliondoka kwenye anga ya Yemen ili kulinda shehena ya ndege katika maji ya kimataifa ya Bahari Nyekundu, Sarea alisema, akiongeza kuwa kufuatia shambulio hilo, shehena ya ndege za Marekani ilirudi sehemu ya kaskazini ya bahari katika eneo la Bahari Nyekundu. Hata hivyo, siku ya Jumapili, Marekani ilidai kwamba ilishambulia ndege yake kwa bahati mbaya, lakini Wahouthi wanadai kwamba ndege hiyo walishambulia wao. Kupitia Almasira na shirika la habari la Sabah yameripoti siku ya Jumamosi jioni kwamba mji mkuu wa Yemen na Sanaa unaodhibitiwa na Wahouthi ulikuwa chini ya mashambulizi makubwa ya anga, na kwa mujibu wa kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, jeshi la Marekani lililenga vituo vya kamandi vya Wahouthi na ghala za makombora mjini humo. Ndege hiyo pia ilidondosha ndege zisizokuwa na rubani za Wahouthi na makombora ya kukinga meli ambayo baadaye CENTCOM ilisema kwamba meli za kusafirisha makombora ya USS Gettysburg, ambayo ni sehemu ya kundi la USS Harry S. Truman Carrier Strike, ilifyatua kimakosa na kugonga ndege ya kivita ya FA-18 iliyokuwa ikiruka kutoka kwa shehena ya USS Harry S. Truman. Marubani wote wawili waliokolewa huku mmoja wao akipata majeraha madogo. Kufuatia kuongezeka kwa mzozo kati ya Wapalestina na Israel katika ukanda wa Gaza, Wahouthi walionya kwamba watafanya mashambulizi katika eneo la Israel huku wakizuia meli zinazohusishwa na taifa hilo la Kiyahudi kupitia katika maji ya Bahari Nyekundu na mlango bahari wa Bab al-Mandeb hadi Tel Aviv. Ilisitisha operesheni yake ya kijeshi dhidi ya kundi la kiitikadi kali la Wapalestina la Hamas katika eneo linalozozaniwa. Tangu katikati ya Novemba, makumi ya meli za kiraia zimeshambuliwa na Wahouthi katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden. Kwa mujibu wa vitendo vya Ansarullah, mamlaka ya Marekani ilitangaza kuundwa kwa muungano wa kimataifa na maandalizi ya operesheni iliyopewa jina la Prosperity Guardian inayotarajiwa kuhakikisha kuwa uhuru na urambazaji wa ulinzi wa meli katika bahari ya Sham. Tangu wakati huo, Marekani na Uingereza zimekuwa zikirusha makombora mara kwa mara dhidi ya walengwa wa Kihouthi katika taifa hilo la Yemen. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Bila shaka nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote.